Tunatoa elimu ya ushirika ili watu, tunaamini hata huko kwenye madini wapo ambao wana vikundi vya ushirika, kwa hiyo wapate kuelewa kama na sisi tuko pamoja na hiyo. Maana ni chombo ambacho ni watu kushirikiana ili kuelekea kwenye mafanikio kwenye vikundi mbalimbali ambavyo vinahusiana watu kwa pamoja. Inawezekana kwa mfano kama watu wa madini wanaweza kushirikiana na watu wa kilimo, kwa wamepata kipato. Kama mtu amepata madini, manake anaweza kwenda kununua, kufanya biashara hata ya mazao, lakini kutokana ni kwa hiyo sote ni kama kitu kimoja cha ushirika. Ushirika kwanza ni kitu ambacho mnaweza mkashirikiana mkabadilishana hata mawazo kutoka kwa mtu mmoja au mwingine. Ukiwa una mawazo peke yako, inawezekana kuna kitu labda kimepungua upande wako, lakini mtu mwingine akakusaidia kukupa mawazo. Kwa hiyo ushirika manake mnapokuwa pamoja kwa kushirikiana ni kitu ambacho kinaleta umoja, lakini pia kinasukuma maendeleo. Na mtu ambaye anakosa ushirika manake atakuwa hana mawazo mbadala, manake atakuwa na mawazo yale yale ya kwake mwenyewe binafsi. Kwa hiyo hata kama anakosea, hakuna mtu anaweza kumshtuka mabana hapa, kwa nini unakwenda hivi? Kwa hiyo moja ya ushirika ni iko kimojawapo. Ni faida kubwa ya kuweza kuwa na mawasiliano au kuweza kubadilishana mawazo kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Waje kwenye wajiunge kwenye vikundi vya ushirika, wajiunge kwenye vikundi vya ushirika, wajiunge kwenye vyama vya ushirika ili kutengeneza umoja wa kuweza kufanya vitu kwa pamoja, sababu umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu.
Moja ya faida ambayo naipata kupitia ushirika wenu ninyi watu wa
Wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika na vyama vya ushirika. Moja ya faida, kwa mfano kama sisi sasa hivi kupitia Tume ya Maendeleo ya Ushirika imeunganisha vyama vikuu viwili, Lindi Mwanbao na Runali, ambavyo hivi vyama ni vyama ambavyo vinahudumia katika halmashauri sita, na Lindi Mwanbao inahudumia halmashauri ya Lindi, Mtama na Lindi Manispaa, na Runali wanahudumia halmashauri ya Liwale, Ruangwa pamoja na Nachingwea. Kwa hiyo ushirika huu maana yake hivi vyama vinawasimamia wakulima kuuza mazao yao, lakini pia kutoa na elimu ya uzalishaji. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili hiyo, na tunashukuru kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia, lakini tunamshukuru pia rais wetu kwa kweli ameutendea haki sana ushirika, kwa sababu sasa hivi hata pembejeo wakulima huko vijijini kila unakopita watu wanagawana pembejeo kutokana na ushirika. Kwa hiyo ushirika unasimamia vyama vyote, unasimamia wakulima, umeona, na kazi zinakwenda vizuri, tunashukuru sana. Maonyesho haya mazuri, tunaomba wananchi wengi waje wajitokeze, wapate fursa nyingi za kujifunza vitu. Kama tunavyosema kwamba elimu haina mwisho na elimu ni bahari. Kwa hiyo hapa kuna watu wengi tumekutana kutoka sehemu nyingine. Hata sisi wenyewe kama ushirika tunajifunza vile vile vitu vingi tumekuta hapa. Wapo watu wa mahakama hapa, wapo watu wa TRA, huko vitu vingi, watu wa LITA wako, watu wa aina zote wako hapa. Lakini pia hata hayo madini, kwa sababu unaweza ukanunua ukafanya biashara ya ufuta, lakini baadaye ukaamua kwenda kununua madini ukafanya biashara vile vile ukapata kipato. Sehemu zote za kupata. Kwa hiyo tunashukuru uwepo haya maonyesho. Jina langu naitwa Ruwana.
Jukumu lingine ambalo linahusiana na swala la uhamasishaji, Tume ya Maendeleo ya Ushirika inafanya uhamasishaji wa uanzishwaji wa vyama vya ushirika. Kuna aina mbalimbali ya vyama vya ushirika. Kuna vyama vya ushirika vinavyohusiana na mazao, kuna vyama vya ushirika vya uvuvi, kuna vyama vya ushirika vya madini. Na kwa sababu leo ni tuko hapa katika kongamano la maonesho ya madini katika halmashauri ya wilaya ya Ruangwa, ningependa kidogo nizungumzie ushirika wa madini. Kwanza, nini maana ya ushirika? Ushirika ni kikundi au ni jamii ya watu ambao wanakubaliana kwa hiari yao wenyewe kuanzisha chama cha ushirika kwa lengo la kuinuana kiuchumi, kusaidiana katika masuala labda ya tamaduni, lakini pia kuweza kumiliki soko, kuweza kuwa na ushindani sokoni. Na ndio maana unakuta kuna vyama vingi sasa hivi vya ushirika wa mazao. Ukija huko kusini kuna vyama vya ushirika vya mazao ya korosho pamoja na ufuta, na vinafanya vizuri sana katika soko. Na ukiangalia tokea mazao haya yameanza kuuzwa kupitia vyama vya ushirika, tukifanya kazi kwa karibu kabisa na bodi ya usimamizi wa bodi inayohusika na usimamizi wa maghala na utoaji wa leseni kupitia ule mfumo wa stakabadhi za ghala, bei zimekuwa zikiimarika sana tu. Ukiona msimu wa mwaka huu wa ufuta, bei ufuta tumeuza mpaka zaidi ya bei imefika shilingi 4,000 na kitu, tofauti na misimu mingine yote. Kwa hiyo inaonyesha ni namna gani sasa wakulima kupitia ushirika wanaweza sasa kulimiliki soko.
Na nikija katika upande wa ushirika wa madini, tuko hapa pia kuhamasisha wananchi wa wilaya hii ya Ruangwa kuweza pia kujiunga au kuanzisha vyama vya ushirika vya madini. Tumezoea huku kuna vyama vya ushirika tu vya AMCOS pamoja na vile vya akiba vya kuweka na wanasema huko wanasema vya kuweka na kukopa SACCOS. Vyama vya aina mbili tu ambavyo vimezoeleka sana huko. Lakini tunawahamasisha wananchi wa Ruangwa kuanzisha vyama vya ushirika wa madini, na utaratibu ni kwamba kwa mujibu wa sheria watu kuanzia 10 na kuendelea wanaweza wakaanzisha chama cha ushirika wa madini. Faida zipi ambazo wanaweza wakazipata watakapoanzisha chama cha ushirika cha madini? Kwanza kabisa watakuwa na uwezo wa kuweza kumiliki eneo kubwa ambalo litawasaidia wao katika kuchimba yale madini. Lakini pia kupitia huo umoja wao watakuwa na uwezo pia wa kuweza kukopesheka, hali ambayo itawasaidia pia kupata mikopo ya kununua mitambo ambayo itawasaidia katika kuchimba madini. Lakini vile vile naamini wakianzisha ushirika wa madini watakuwa na uhakika wa masoko ya madini. Wa wanakusini, tuchangamkie pia fursa nyingine ya upande wa pili kwamba tuanzishe vyama vya ushirika vya madini. Na mimi naitwa Patroba James Andele, ni mtumishi kutoka Tume ya Maendeleo ya Ushirika TCDC.